Baraza la madiwani halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga limeitaka Mamlaka ya Maji ya Handeni Trunk Main HTM kuhakikisha inatafuta chanzo cha maji ya uhakika ikiwemo kurekebishwa bwawa la Bomani ambalo linawasaidia wananchi wengi kupata maji. Wakizungumza kwenye kikao maalum cha baraza hilo cha kupitia na kujadili zaidi ya shilingi milioni 678 za COVID-19 zilizotolewa na serikali kwa ajili ya kupunguza changamoto ya maji Handeni, wamesema fedha nyingi inatumika kusambaza miundombinu ila hakuna maji ya uhakika, hivyo HTM waangalie suala hilo, kama anavyofafanua mwenyekiti wa baraza hilo Musa Mkombati na diwani wa kata ya Mlimani Amiri Mwaliko.
Tangu yaondoke mabwawa yale ya Kwenkambala, Mandela, chanzo pekee ambacho tumebaki nacho Handeni mjini ni bwawa lile la Mdoe. Mimi niombe kwenye mpango mnaokuja nao, kama sio mpango wa kwenye fedha hizi, lakini kwenye mipango mingine, bwawa lile tusiliache kabisa, kwa sababu limekuwa ni mkombozi kwa Wanahandeni.
Chanzo kile naona ni muhimu kuliko vingi tunavyovizungumza, maana hakijawahi kukauka mara kwa mara. Kwa hiyo tufike mahali tushaulizane na mainjinia na imani wapo, tunao uwezo wa kufanya hivyo kwa fedha tunazopata, kwa sababu ni ujenzi wa mfereji ukiwa umejengwa kwa jiwe na unafunikwa kama box culvert, lakini maji yanapokelewa kutoka kwenye mlima Handeni.
Mbunge jimbo la Handeni mjini Reuben Kwagilwa kwa upande wake ameeleza kuwa Handeni kwa sasa changamoto kubwa inayosumbua ni kupatikana chanzo cha uhakika cha maji, hivyo HTM na RUWASA wahakikishe wanafanyia kazi suala hilo licha ya kusambaza mitandao ya kutoa maji, kwani bila kuwepo vyanzo vya uhakika bado tatizo la maji litaendelea.
Sisi changamoto yetu kubwa kwa Handeni ni ya source ya maji, vyanzo vya maji, kwa sababu hela yote hii hata tungepewa bilioni 2 hapa na tukaitumia kulaza mabomba, kulaza mabomba, kulaza mabomba, halafu unataka kutawanya maji yapi ambayo hauna? Yaani unataka kutawanya maji gani wakati wewe maji huna? Kwa hiyo hata kwenye huu mradi focus yetu inatakiwa iwe hiyo, kwamba tusielekeze fedha nyingi sana kwenye kupeleka mabomba. Kwenye hii milioni 676, a reasonable sum iweze walau kutupa hata sosi kadhaa chache za maji, vyanzo vya maji. Wananchi wanataka maji, hawezi wananchi wakasubiri miaka 3 ili wanywe maji. Ni leo, has to be today.
Mkurugenzi mtendaji wa Handeni Trunk Main HTM Mhandisi Yohana Mgaza amesema mamlaka itafanyia kazi ushauri huo wa kuangalia vyanzo vipya vya maji huku ikiendelea kutumia vilivyopo na kuweza kuboresha huduma ya maji Handeni mjini.
Katika mipango ya muda mfupi, tunaendelea kutumia vyanzo vilivyopo kusaidia kupunguza tatizo la upungufu wa maji pamoja na kuongeza masaa ya utoaji wa huduma katika maeneo ya mji. Pia mamlaka imepanga kufanya utafiti wa uchimbaji wa visima virefu katika maeneo ya Ndelema, Mankinda, Kwenjugo na Bwawani kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa maji. Na mpaka sasa hivi tumeshatangaza zabuni hiyo, tunasubiri kufanya taratibu za kumpata mkandarasi kuweza kufanya kazi hiyo.
Aidha, diwani viti maalum Mwajabu Changogo ameshauri kuangaliwa upya suala la malalamiko ya bili za maji, kwani wapo wananchi wanaolaumu kupewa bili kubwa kinyume na maji wanayotumia bombani.
Wananchi wetu wengi wanapiga kelele bili. Maji yanaweza katoka mara mbili kwa mwezi, lakini mtu anatumia hata uniti mbili, bili inayokuja unakuta ni 170,000. Sasa niwaombe wenzetu kwa uboreshaji huu sasa uende sambamba na kuona sasa ni jinsi gani watasimama kuwasaidia wale wenzetu ili bili zile zisiwaumize.
Bwawa la Bomani ndio bwawa pekee lililopo kwenye mji wa Handeni ambalo halikusombwa na mafuriko yaliyotokea mwaka 2019 linalosaidia wananchi hao, ila limejaa tope kutokana na kutokukarabatiwa kwa muda mrefu.
Hapa katika halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa Mwananchi Digital.